Wake. Nataka sasa nianze somo, wanaoandika. Tunaongea kuhusu unayoanza kwenye maisha yako, usianze bila agano na Mungu. Narudia tena, kila safari ndefu unaoanza kwenye maisha yako, usianze bila kuwa na agano na Mungu. Kama biashara yako ni sio tu ya kula, kula leo na kesho, ni ya maisha marefu, anza na agano na Mungu kabla uanze biashara. Moja niona Jumapili iliyopita, Bwana apewe sifa. Nikamwambia kumbe na watu wanajua kwamba kuna kitu naitwa malimbuko. Kwa lugha nyingine, safari yoyote ndefu unayoanza, kama huduma yako au kazi yako ni safari ndefu, usianze bila agano na Mungu. Kitakacho kusupport sio watu. Kuna wakati watu watakuacha kwa ajili ya watu, si tunalinga kwa ajili ya agano tulionayo na Mungu, kwa sababu maisha tulionayo, kuna watu wakikushangilia ukiwa umependeza, wale watu kesho ukichoka watakukimbia, lakini agano na Mungu haiweza. Upendeze usipopendeza, agano inakusupport. Kama nyumba unaoenda kukaa utakaa kwa muda mrefu, anza na agano na Mungu. Watu wengi wamepotea kwa sababu maisha yao walianza vitu hawakuanza na agano. Baada ya ndoa kupata shida ndo anatafuta kufanya agano. Baada ya kazi kupata shida ndo anatafuta agano. Acha nikwambie, kitu chochote iliyobebwa na agano, hata kama watakuendea kwa waganga, hata kama watachukua picha yako wanaikanyaga, wanasema wamekufuta, ile agano itakutetea, itakutetea, itakutetea. Na leo natangaza na kutabiri kwa jina la Yesu, agano ya Bwana itatetea maisha yako. Ninaongea na mtu mahali hapa kwa jina. Kitu cha pili, usimpige vita mtu aliye na agano na Mungu. Acha nikwambie, nianze kwanza kwetu hapa sisi kwanza kufanya. Naongea na wachai wote walio hapa na wasio hapa. Wachai walio hapa sema amen. Ah, kumbe wapo. Anaweza kuuzwa, anaweza kutupwa, lakini agano itamweza kudharauliwa. Acha nikwambie, kama aliyekutupa na milioni 10, Mungu ana watu wana milioni 50. Kama aliyekutupa na milioni 50, Mungu ana watu wana milioni 300. Kama waliokutupa wana 200,000, Mungu ana watu wana milioni 1. Nataka nikwambie, unapotupa mtu mwenye agano, unaokotwa na mtu aliye zaidi ya yule. Yusufu akatupwa na mtu aliyekuwa kama mkuu wa jeshi, lakini Yusufu akaokotwa na mtu aliyekuwa ikulu. Mtu aliyekuwa ikulu. Ninatangaza kwa jina la Yesu, wanaweza kukutupa leo, lakini agano itakutetea, agano itakutetea, agano itakutetea, agano itakutetea. Barikiwe kwa jina la Yesu. Mungu wa agano atetee maisha yako, atetee maisha yako. Sasa agano inatetea. Mahali ambapo una mtu akukutetea, agano inakutetea. Unaenda mahakamani, wametoa rushwa, wewe una pesa kutoa rushwa, lakini una nguvu ya agano. Agano itakutetea. Ndio maana jifunze kuwa na agano na Mungu. Jifunze kwanza kitu chochote na agano la Mungu. Usiumbeumbe tu, usihangaike hangaike tu, lakini kama hali kwenye agano. Ndio maana maombi yangu leo, Mungu akusaidie hapo ulipofika, iwe nyumba yako na mimi niwe baba yako na nisimame na wewe. Kuna mtu apata vizuri. Kuna wakati mwingine umefunga agano, kuna wakati mwingine hutapigana wewe, agano itakupigania. Mungu akaambia Musa ya kwamba nini, nyamazeni kimya, mkaangalie Wamisri wamabadilisha kama wapigania, kwa sababu Wamisri ulioona leo hamtaona tena. Ninatangaza kwa jina la Yesu, vita vyako ukiingia kwenye agano haitakuwepo tena, haitakuwepo tena, haitakuwepo tena. Sema Bwana Yesu, niko tayari kuingia kwenye agano pamoja na wewe. Kumbuka nimesema kila safari ndefu unayofanya kwenye maisha yako, safari ya biashara, safari ya kazi, safari ya huduma, usianze bila agano.
Mwisho nitakueleza jinsi ya kufanya agano. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Taanguka, agano itakupa ujasiri. Kinachosaidia huduma yangu sio redio kwanza. Kinachosaidia huduma yangu sio mahali. Kinachosaidia huduma yangu ni agano na Mungu. Chamazi inamtoa mwingine Mande, inamtoa mwingine Mbagala, inamtoa mwingine Buguruni, inamtoa mwingine Mbezi, inamtoa mwingine Kinondoni, inawaleta hapa. Ni kitu inaitwa agano. Agano. Mtu ukiwa na agano, hata wakikutupa porini, watu watakufuata porini. Mtu akiwa na agano hahangaiki. Ibrahim wakawa na vita na Lutu. Ibrahim akasimama akamwambia Lutu, chagua, ukienda kushoto mimi naenda kulia, ukienda kulia.